Moja kati ya kivutio na fahari ya jiji la Mwanza ni pamoja na uwepo wa roundabout ya samaki. Roundabout hii inapatikana katika barabara ya Kenyatta katikati mwa jiji hili la miamba. Uwepo wa roundabout hii ni kiashiria mojawapo kinachoonyesha uwepo wa mazao ya samaki wanaopatikana katika ziwa Victoria, ziwa kubwa duniani linalounganisha nchi tatu za ukanda wa Afrika Mashariki. Samaki wanaopatikana katika ziwa hilo ni pamoja na sato, sangara, kamongo, dagaa, furu na aina nyingine nyingi za samaki ambazo zinawanufaisha wakazi wa kanda ya ziwa na Tanzania kwa ujumla. Shughuli kubwa inayofanyika katika roundabout hii ni upigaji picha, ambapo kuna kikundi kinachoitwa Mwanza Nuru Group. Kazi hii inaonekana kuwanufaisha kiuchumi wana kikundi hao. Tuungane na viongozi wa kikundi hiki watueleze taratibu za kujiunga na kikundi chao, faida za shughuli hii, changamoto, ushauri kwa serikali na wadau mbalimbali wanaojivunia kivutio hicho.
Naitwa Jovin Daudi, ni mwenyekiti wa kamati ya mipango, uchumi na fedha ya kikundi cha Mwanza Nuru Njema Photographer Group kinachopatikana kwenye roundabout ya samaki hapa.
Taratibu ni ipi hasa ya mtu aweze kujiunga kama kijana anataka kujiajiri kama mpiga picha ili aweze kuwafikia Nuru Njema Mwanza na aweze kuwa familia ya kwenu hapa?
Utaratibu wa kwetu hapa, kwanza ukitaka kujiunga unaandika barua kutoka ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa unakotoka, unakuja hapo ukileta kwenye uongozi. Baada ya hapo itapelekwa kwa wanachama. Wanachama wakisha kujadili na kukupitisha moja kwa moja, kuna taratibu utazifuata ambazo ni kama viingilio, ada. Baada ya hapo unakuwa mpiga picha wa mwenzetu.
Ni mtu mwenye sifa ipi labda ambaye ndo ana sifa stahiki za kuweza kuwa memba wa chama chenu?
Umri kwanza miaka 18 na kuendelea. Pili, awe mpiga picha. Tatu, awe na kamera kwa sababu ndo kitendea kazi. Alafu nne, hawe na akili timamu.
Faida hasa ni zipi ambazo zinapatikana kwenye shughuli yenu hii hapa ya upigaji picha kwenye roundabout ya samaki?
Faida zinazopatikana ni upande wa kipato, sio haba. Na sema sasa hivi hali sio nzuri sana, lakini hatuwezi kusema ya kwamba hatupati kabisa. Tunapata kidogo kidogo hivyo hivyo, maisha yanaenda.
Sawa sawa. Na wanaopiga picha hasa hapa ni watu wa aina gani?
Watu wa aina zote wanapiga picha. Watu wa aina zote wanapiga picha, wageni, wenyeji wanapiga picha. Wale wote mtu anayeona kivutio kama samaki huyo anafurahi, anapiga picha.
Gharama zikoje?
Hayo sasa ni mazungumzo kwa sababu ni biashara binafsi, lakini hatumlimiti mtu, ni biashara binafsi ya kwamba kwa sababu mtu ni kamera yake, hiyo ni biashara binafsi ya kwamba bana mimi yani ni mazungumzo baina ya mteja na anayefanya naye biashara.
Wewe ni kiongozi hapa, mwenyekiti, umefanya hii shughuli kwa muda gani mpaka hivi sasa?
Mpaka sasa na miaka 10 nafika.
Miaka 10.
Ndio.
Hiyo miaka 10 ukiwa unafanya shughuli hii imeweza kukufanikisha vipi kwenye harakati zako za kimaisha, malezi ya watoto na mienendo mbalimbali ya kimaisha?
Ni kweli malezi ya watoto, mimi kwanza ni baba na familia. Ni baba na familia, tena sio mke mmoja na watoto. Asante sana. Kwa hiyo kwa kiasi fulani sio mbaya sana. Sio mbaya sana. Kwa hiyo familia, maisha yanaenda, kiuchumi sio mbaya, huwezi ukaita mbaya, vingine ni kujiongeza ndio.
Changamoto kubwa hasa ni ipi ambayo inawakabili nyinyi wapiga picha wa eneo hili?
Moja kwanza changamoto tunayoipata, ili eneo lote unaloliona hapa linatunzwa na wapiga picha. Gharama ni kubwa. Unaona kwa mfano, unaona maji yakiruka hapo kwa mwezi unaweza ikaja, kwa mfano kama mwezi uliopita imekuja almost bili 200,000. No, ilikuwa 300,000 ndio bili imekuja. Sasa ikija bili 300,000, umeme unaweza ukajikuta kwa mwezi mmelipa mpaka 50,000. Au ukijikuta ukiweka huyu anayetengeneza hapa na yeye ana gharama zake, mnaweza mkalipa kwa mwezi labda 150,000 mpaka 200,000 kama anakuwepo kwa kipindi chote. Kwa hiyo unajikuta pesa nyingi tunayoipata sisi inaenda kwenye kutengeneza hii garden. Na ndo maana Tukafika hatua tukasema mtu yoyote ukija na simu yako, ukija na nini, ili tuweze kuendesha bustani na iweze kupendeza kama hivi, watu watuchangie ili ya kwamba papendeze. Na wewe mwandishi wa habari ukipendezwa unaweza ukatuchangia leo.
Sawa sawa. Nafasi ya halmashauri ya jiji la Mwanza ni ipi katika kuhakikisha kwamba bustani hii pamoja na eneo hili linakuwa liko sawa?
Nafasi yao ilikuwa ni kutupa kibali tu, hakuna nafasi nyingine ambayo tumewahi kuiona.
Bana, nikushukuru sana. Neno la mwisho ni nini sasa, ushauri wako kwa serikali, watu wanaokutazama pia kupitia VOT Media, una kipi cha kuwaambia?
Mimi na ambacho mimi nacho kiomba kwa wadau au wanaokuja kupiga picha, kwanza wateja wetu tunawaombeni sana. Ukifika hapa, vijana wa hapa sisi wote tunafahamiana, hakuna utapeli wa aina yoyote. Ukipiga picha yako unapata picha yako, ukitaka soft copy unapata, ukitaka hard copy unapata, ukitaka ya location unapata. Kwa hiyo ukifika hapa kuwa na amani, mali zako ziko salama na wewe vile vile uko salama.
Jina naitwa Edwin Lucas Hamisi, ni mpiga picha wa roundabout hapa Samaki Kauma. Ndio, hapa tuna umoja wa wapiga picha iliyosajiliwa kiserikali, na ndani ya umoja huo tumekamilika, tuna uongozi wa kila idara, nikiwa namaanisha kuna uongozi mkuu, kuna kamati mbalimbali za mazingira, kuna kamati ya nidhamu na kadhalika. Katika umoja wetu mimi ni mhasibu mkuu wa umoja.
Kitu gani hasa ambacho unajivunia wewe kuwa miongoni mwa familia ya Mwanza Nuru Club? Wewe kama memba wa hicho chama afu ni mhasibu pia, kitu gani ambacho unajivunia hasa?
Ninachojivunia mimi, umoja wetu kwanza imetuunganisha watu kutoka mikoa mbalimbali. Tumekutana watu tufahamiani, lakini umoja umetuunganisha, tumekuwa ndugu, marafiki. Pale ambapo mmoja anapata shida, kulingana na ile misingi tuliyokubaliana katika umoja, tunasaidiana katika matatizo mbalimbali. Hilo ni la kwanza. La pili, umoja wetu uliotukutanisha katika roundabout ya samaki, najivunia kwa sababu ni sehemu mojawapo ambapo inatuwezesha sisi kupata kipato chetu bila kuwa tegemezi kwa mtu yeyote yule. Kiufupi ni kwamba tumejiajiri wenyewe kupitia eneo hili, kwa hiyo tumekuwa tunajitegemea badala ya kutegemea. Kwa hili eneo kwa kweli inakuwa inatuinua sana kiuchumi na inakuwa inatusaidia sisi vijana tunapata manufaa kupitia eneo hili.
Umekuwa ukifanya shughuli hii kwa muda gani hadi hivi sasa?
Kwangu mimi hapa nina zaidi ya miaka 11 tangu nianze kufanya kazi eneo hili, na manufaa tuliyopata ni mengi sana. Ndio maana unaweza ukashangaa kila siku ukipita hapa tupo kila siku na tuondoke, ni kwa sababu ukiona watu wanang'ang'ania sehemu kuna namna ambavyo wanaishi. Kwa hiyo huwezi kushangaa kwa nini kila siku tupo. Tupo kwa sababu tunaishi, tunapata kipato chetu ambacho kinakidhi maisha yetu kidogo. Tunamshukuru Mungu kwa kile tunachokipata.
Sifa hasa za watu ambao wanakuja kupiga picha hapa ni zipi?
Hapa hakuna sifa ya mtu anayestahili kupewa kwamba anayepaswa kupiga picha hapa ni mtu aina gani, bali hili eneo ni eneo ambalo kwanza liko katikati ya jiji, ni eneo ni open place, ni kivutio, icon ya jiji la Mwanza. Mtu yeyote anayefika Mwanza, kwa sababu ni eneo ambalo linaonekana sana kwenye TV, kwenye media mbalimbali, watu wengi wakifika jiji la Mwanza lazima watafute eneo hili bila kujali ni maskini, ni tajiri, mtu wa aina gani. Maana hapa tumepokea watu aina mbalimbali, tumepokea watu hali ya chini, tunapokea watu hali ya kawaida, tunapokea viongozi, tunapokea watu wanakuja kufanya event zao hapa kama sherehe, harusi na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kiujumla huwezi kunyambua kwamba kuna aina ya watu fulani tu ndio wana sifa ya kufanya kazi eneo hili au kupiga picha hapa.
Ni gharama gani mtu anatakiwa awe nayo au kosti gani mtu awe nayo ili aweze kufanikisha kama anakuja kufanya shughuli ya kushuti video hapa au kupiga picha zake binafsi yeye pamoja na kameramani wake kutoka nje amekuja naye?
Ndio, kabla sijakupa gharama, labda niweke story iwe sawa kidogo. Ni kweli eneo hili baada ya Vikifishi kuacha kuihudumia eneo hili, Vikifishi ni mzee aliyekuwa na kiwanda cha samaki aliyejenga sanamu ya samaki kwa ajili ya matangazo ya biashara ya kiwanda chake. Baada ya kuacha kuhudumia eneo hili, tulipewa kibali na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kama kikundi cha umoja wa wapiga picha wanaoshinda eneo hili, kwa masharti ya kwamba jukumu la kwanza tupapendezeshe, tupahudumie pasiharibike. Kwa hiyo tunapahudumia kwa michango midogo midogo ya upigaji picha wa muda mfupi na muda mrefu ili paendelee kupendeza. Kwa hiyo ili tuendelee kupaendesha bila kushindwa, tumeweka utaratibu mdogo kwa watu mbalimbali wanaokuja kufanya huduma zao hapa, kwa sababu hii ni public area. Kwa watu wanaokuja hapa hivi, kuna Watanzania wa aina mbalimbali. Wapo wanaokuja wanataka huduma zetu kupitia kamera zetu, wapo wanaokuja na simu zao, wanakuja na vifaa vyao vya kazi kama kamera, wanataka wajihudumie wao wenyewe. Lakini sasa tukakaa tukajiuliza, tutawezaje kuwazuia Watanzania wenzetu kupata huduma katika eneo hili wakati hili ni eneo la wazi na eneo la serikali, lakini tunapahudumia sisi. Tukasema haturuhusiwi kuwazuia, tuweke utaratibu mdogo, anayeingia kufanya shughuli yake humu ndani Achangie kile ambacho anatuchangia kidogo, itatusaidia kununua umeme, kulipa bili ya maji, kumlipa mlinzi, kufanya usafi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukapanga kwa yule anayeingia na simu yake atatuchangia shilingi 2000, lakini atapiga picha ambazo hazina idadi anazohitaji yeye mwenyewe. Vile vile na wanapokuja labda watu wengi kama wenye event kama harusi, ina maana wanakuwa watu kama familia wamekuwa wengi. Tuna bargain nao tu, jamani mko wengi, tunaomba mtuchangie hata 20,000, mkanyage majani yetu baadaye muondoke. Sisi tutamwagilizia baadaye.
Sawa, lakini pia hapa nikiangalia katika harakati zinazoendelea hapa naona wengi wenu ni wanaume. Vipi, hakuna mwanamke yoyote ambaye anajishughulisha na shughuli hii? Hawaji au imekaaje hiyo pia?
Katika jiji la Mwanza kwa tasnia ya kazi yetu hii wapiga picha wa kike wapo. Na hata sisi katika eneo hili ukiangalia orodha ya wanachama wa zamani tulikuwa na msichana mmoja. Ila katika kutafuta kuna mwingine anaweza akawa anachokea njiani akaenda kubadilisha mfumo wa biashara yake. Kwa sasa tumebaki wanaume, ila hapo nyuma tulikuwa na msichana mmoja. Na hatuna ubaguzi yeyote yule ambaye anaweza kujishughulisha katika shughuli hii.
Neno
Sisi chama chetu kiko wazi na milango iko wazi, mtoto akija akijiunga, tuna ubaguzi wa kijinsia, kila mtu anakaribishwa.
Sawa sawa. Changamoto kubwa ni nini hasa, lakini neno lako la mwisho ni nini kwa serikali pamoja na wadau wote ambao wanakutazama?
Changamoto kubwa ni katika mtazamo machoni mwa mwanadamu. Ni kweli asilimia kubwa ya watu wanaotuona kwa mbali wanatuona kama vile watu ambao tumekaa tu tumesimama eneo hili, hawajui tunapatapataje hela. Kwa hiyo tunaonekana kama watu ambao hawana kazi rasmi. Kwa hiyo inatupelekea kama vile watu wengine wasituelewe kama kazi yetu hii inatuwezesha kwa njia gani. Vile vile tunapata changamoto kwa wale wageni wanaokuwa wanakuja hawataki huduma yetu. Tunapokuwa tunawaomba watuchangie kwa sababu tunahudumia eneo hili, wanatuona kama vile wauni, kwa sababu wanatuomba saa zingine EFD mashine na unakuta hatuna. Mtu anakuambia unaponiomba hela mimi nataka nione imeingia serikalini. Kwa hiyo tunapomuelewesha mtu kwamba inatusaidia kulipa bili ya maji na umeme na hatuna evidence za vyanzo vya kiserikali, inakuwa inatuletea shida kidogo. Kwa hiyo unakuta tunajitumia nguvu nyingi sana kujieleza. Wengine saa zingine tunakutana na viongozi, watu wengine unakuta labda ni viongozi hao walinzi ni wakorofi. Kwa hiyo tunafikishana pabaya katika maelezo, unakuta tumeshatishiana, tunatishiwa kuwekwa rock up kwa sababu tunatetea eneo letu ili mtu asipaharibu.
Kama mmoja wa kiongozi na memba wa chama chenu hiki, mmejipanga vipi sasa kuhakikisha mnazihendo hizo changamoto zote ili kufikia katika malengo yenu ambayo kila mmoja wenu amejiwekea hapa?
Ndio tumekuwa tukijaribu kutoa taarifa katika uongozi maeneo husika sehemu mbalimbali, na hata serikali yenyewe imekuwa ikituma watu kuja kupeleleza eneo hili kinachoendelea. Tumekuwa tukijieleza kwa uwazi zaidi na kutaka msaada ili tuishi kwa amani. Lakini ofisi za serikali ukishatoa taarifa huwezi ukaforce watekeleze kile ambacho umewapa. Kwa hiyo tumekuwa katika subira kwamba kwa yale ambayo tumeshajaribu kuyasemea pembeni maeneo mbalimbali, tuone kama atachukuliwa hatua, tutashukuru sana.
Msimuliaji wa makala hii fupi ni mimi Latifa Leonard Wakita, mtayarishaji ni Mausha Rasta, na shukrani za dhati ziende kwa Mama Sabrina Fashion ambao ni wauzaji wa bidhaa za kisasa na wanapatikana Mwanza mjini, mtaa wa Kaluta. Kwa heri, uwe na wasaa mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.